Na hakuna ibada ngumu kama ibada ya sadaka. Na ibada ya kurukaruka kwenda mbinguni watu wataenda, lakini sadaka, kanisa halijengwi kwa maombi, linajengwa na hela. Ndio maana kama usipokomaa watu hawatoi. Hongera MC. Kwenye hela Mungu sio mlokole, kwenye hela Mungu mwanajeshi. Fedha ni mali yangu, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana majeshi. Pale asemi asema Bwana mlokole, ha. Hela ngumu. Usifanye mchezo na hela. Amen. Kwa hiyo Mungu awabariki ninyi mliotoa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi yako, sio kazi ya mwanadamu, sio kazi ya mchungaji. Wachungaji, mitume na manabii watapita, Yesu utabaki milele. Na umesema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35, ni heri kutoa kuliko kupokea. Nchi ambazo zinapokea misaada ni choka mbaya kuliko zinazotoa misaada. Tusaidie Bwana kutoa kwa ajili ya utumishi wako. Wabariki watoto wako wasichana kwamba wanazo fedha nyingi, lakini yale mema ambayo wamewatendea na fadhili zako wamekutolea Mungu. Wakumbuke kwa sadaka yako hii, hii sadaka walioitoa. Kutana na mapito na changamoto zao za maisha na sadaka yao ya kwanza ya muda. Usiwaache Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bariki kazi zao, bariki ndoa, uchumba, biashara na kila jambo walilotenda. Ukikumbuka sadaka yao kama ulivyokumbuka Kornelio, hakuwa Mkristo, lakini kwa ajili ya sadaka ulisema naye. Yesu usituache, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.